Tutaenda kusoma maandiko hayo ambayo ndio hayo tunasimama nayo, tunayotembea nayo. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 ndio maandiko tunayotembea nayo katika siku kadhaa hizi. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 na waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 na mstari ule wa 11. Tunajifunza somo linalosema kukua kiroho. Tunajifunza somo linalosema kukua kiroho. Kukua kiroho lazima patokee kitu fulani katika maisha yetu. Tunaposema kuna kitu kinatokea, lazima tuone mabadiliko ya makuzi. Tusipoona mabadiliko kwenye makuzi, tunajua tumedumaa. Na ili tusionekane tumedumaa, lazima kitu fulani kionekane katika makuzi. Maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa kwanza 13:11 nasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeabatilisha mambo ya kitoto. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2 nasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asubuhi hii tuko mbele za uso wako. Tunalibariki jina lako, tunaliinua, tunalitukuza, maana wewe ni baba yetu. Hayuko Mungu mwingine tunayemtazama ila tunakutazama wewe. Sema na kanisa lako kwa namna ya kipekee. Sema na moyo wa kila mtu mmoja asubuhi ya leo. Tunajikabidhi kwako Yesu, utufundishe. Sema na mtu mmoja mmoja. Nitumie kama chombo kwa kunena na kanisa lako, na tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tusikizishe sauti yako Yesu. Roho Mtakatifu akawe mwalimu, tukakujifunze wewe. Tunapokea kwa shukrani kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwepo kwa wiki kadhaa sasa tunajifunza kwa habari za kukua kiroho. Wiki za kwanza tumeongea sana kwa habari za makuzi ya kukua kiroho. Leo tena nitaendelea mbele kidogo kwa pale tulipoishia wiki ya jana, lakini nitakumbushia kidogo yale tuliyoongea wiki ya jana wakati tunamalizia, tuendelee kipengele kingine. Tulipokuwa tunaongea kwa habari za kukua, tuliongea vitu vingi sana kwenye habari za makuzi. Tulisema ya kwamba kukua kiroho maana yake, tuliongea tukasema kukua kiroho maana yake ni kwamba kukua tufikie utimilifu wa Kristo. Na kukua tulitafsiri maana yake kwamba ni pale mtu anapofikia uwezo wa kumfahamu Mungu, wa kukaa na Mungu na wa kuishi na Mungu sawa sawa. Kwa hiyo uelewa wa Mungu na kuishi na Mungu na kumtumikia Mungu ndio tunayoita makuzi. Kwa hiyo wakati tumeongea hayo, tuliongea vitu vingi, faida, sababu, tuliziongea ni sababu gani zinazosababisha tukue. Na tukaongea tukasema kama tutakuwa ni nini inatokea. Lakini tukaongea cha mwisho cha wiki ya jana tulichokiongea, tuliongea changamoto au vikwazo vinavyozuia tukue. Wiki ya jana nilivyoongea hivyo. Nikasema kama hutajali kulisoma neno la Mungu itakufanya usikue. Kama hutakuwa na maombi au maombi yako yatakuwa hafifu itakufanya usikue. Nikasema kama utakosa ushirika na kanisa, hutakuwa na ibada, hutakuwa na watu wengine kwenye ibada, hutakuwa kiroho. Tukasema makuzi yanapatikana tunapokuwa kanisani. Tukaongea lingine tukasema kama utakuwa mpweke, huna mtu wa kuwa naye, huna mtu wa kumwambia tuombe pamoja, huna mtu wa kumshirikisha mambo yako, tukasema ni tatizo, hutakuwa, kwa sababu makuzi yanategemea watu. Tuliongea mambo mengine tukasema vikwazo vinavyosababisha tusikue. Tuliongea lingine tukasema kuna dhambi zisizotubiwa. Watu wanafanya dhambi makanisani leo, wanaendelea kuishi kanisani, hawabadiliki, hawana toba. Tukasema dhambi zote zitubiwe. Kama hatutatubu huwezi kukua. Kila unapoingia mahali hapa utakuwa unaingia unahukumu, unaingia unahukumu. Tukasema hiyo ni tatizo la kukufanya kukua. Tukasema Mwongozo wa kiroho. Kama hutakuwa na mwongozo mzuri wa kiroho, huwezi kukua. Uwezekana ukawa uko kanisani huna mwongozo mzuri, au unaishi kivingine vingine, yani hauna mwelekeo, hauna mtu wa kukusimamia, huwezi kukua. Nikaongea nikasema, kama Mkristo, kama mshirika wa kanisa, lazima uwe na mentor, lazima uwe na mshauri. Kanisani ni lazima uwe na mshauri, lazima uwe na mtu wa kukusaidia kwenye mambo yako. Pale unapokwama, lazima uwe na mtu wa kumwambia Bwana, nimekwama hapa. Lazima uwe na baba. Niliongea nikasema ni mbaya sana unapokuwa kanisani huna mchungaji, unajichunga. Wako watu kanisani humu wanajichunga, hawana mchungaji. Maana yake ni nini? Mambo yake anamalizaga yeye, hamna wa kushiriki. Akwame asikwame, vyovyote vile ndivyo, na ataamua anachotaka kuamua. Haijalishi lina faida kwa maisha yake ya kiroho, haijalishi lina faida kanisani, haijalishi lina faida au lina hasara kwenye familia yake, haijalishi, ataamua atachotaka kuamua. Hana mentor, hana mshauri. Nikasema lazima kama unataka KUKUA kiroho, uwe mtu mzuri, lazima uwe na mshauri, lazima uwe na baba, lazima uwe na mchungaji, lazima uchungike. Usipochungika ni hatari sana, utakuwa unapoteza muda tu. Nishaongea miaka ya nyuma nikasema hivi, ukiona sikutoshi kukuchunga, wachungaji tuko wengi, nishasema mara nyingi, ukiona mimi sikutoshi, wako wengi wachungaji wanaweza kukuchunga. Kwa nini? Unajua, unaweza kukaa kwangu miaka 10 na huna badiliko kwa sababu sijakutosha. Ilisema hivi, lazima uwe na baba, kwa sababu tuko wengi. Unaweza ukaenda kwa mwingine na ukalelewa na ukaenda vizuri na ukakua. Shauku yangu na kiu yangu kwamba usipotee, kwamba ukamwone Mungu siku moja, ndio shauku yangu. Kwa sababu hiyo, ukiona sitoshi, unaenda kwa mtu mwingine ukachungwa. Yaani sio mbaya tu wala sio choyo. Kingine niliongea nikasema kinachozuia kukua kwenye changamoto, nilisema ni marafiki wabaya. Watu wengi wana marafiki wasio wazuri ambao hawashauri mambo mazuri ya kiroho. Marafiki wabaya ni kikwazo cha kusababisha watu wasikue. Kwa hiyo vitu hivyo nilivyoongea wiki ya jana, lakini leo nilikuwa tumeahidi kwamba ningeongea, je, tutajuaje matokeo ya watu waliokuwa? Hawa watu tunawaonaje? Tutawatambuaje? Leo nataka nione matokeo ya ukuaji wa kiroho. Tuone matokeo ya ukuaji. Yawezekana ninapoongea haya ya nyuma usielewe, ukajihesabia umekuwa, lakini tutajuaje kama umekuwa na kama wewe kweli umekuwa mtu fulani ambaye unaweza ukatusaidia katika utumishi huu? Kumbuka, ukuaji wa kiroho sio tukio la siku moja. Hiyo kumbuka, ukuaji wa kiroho sio tukio la siku moja, bali ni mchakato wa maisha yote. Ukuaji wa kiroho ni mchakato wa maisha yote, na lengo lake kubwa katika mchakato wa maisha yote ni kumfanania Kristo. Ndio maana tulisoma kwenye kitabu cha Efeso tukasema mpaka tufikie imani yetu ifikie utimilifu wa kumlingana na kumfanania Kristo. Ndicho tunachokiangalia na ndiko tunakoelekea. Na pia ukiangalia kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 29, tunapoongea kwamba namna gani matokeo ya watu. Unajua, ninaweza nikasema nimekuwa, kumbe ninajidanganya mimi bado mtoto. Unaweza ukasema umekuwa, kumbe unajidanganya bado mtoto. Lakini kwa maneno haya tunayoongea mchana wa leo yatakupelekea kujitathmini na kujiangalia makuzi yako kwamba unakuwa inavyotakiwa au kuna tatizo linaendelea. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 29, maandiko yanasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Tunaongea kwa habari ya kufananishwa na mwanaye Yesu Kristo. Ndio maana tuliposoma hapa tukasema tunafikia utimilifu wa imani wa kumfanania Yesu Kristo. Kwa hiyo ndicho tunachokitafuta kwenye makuzi. Sasa Paulo akaongea maneno haya kwenye kitabu kile cha Efeso, sura ya 4 mstari wa 13 na wa 13 na wa 15 hadi wa 15.
Aliongea maneno haya, anasema hivi: hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, hata sisi sote, Waefeso 4:13-15, sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa nini? Ili tusiwe tena watoto wachanga. Kwa nini tunafikia huko? Tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila elimu kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Huko ndiko tunakotazamia kufika. Huko ndiko tunakotazamia kwenda. Kwa tunapotazamia hicho, tunatamani kuona matunda, tunatamani kuona matokeo ya makuzi, tunatamani tuone ubora wa makuzi. Vitu bora vinaonekana, watu bora wanazaliwa, watu bora wanainuka, watu bora wanasimama kanisani kwa ajili ya utumishi tunayemtumikia Mungu. Hayo ndio tunajua ni makuzi. Lakini tunapoona kwamba hakuna matokeo chanya, hakuna matokeo chanya yanatokea kanisani, tunajua tumefeli. Aidha tumedumaa, aidha mti huo haupo kabisa, ulishakufa siku nyingi, ingawa bado unaonyesha una rangi ya kijani, inawezekana umekufa. Kwa hiyo tabia za makuzi sasa za watu waliokuwa tunazionaje? Tabia ya kwanza tunaiona mtu huyo ambaye tunaona amekuwa, utajipima kwenye kanuni hizi. Tunapoongelea habari za makuzi, utajipima kwenye hizi kanuni au kwenye hizi tabia. Tabia ya kwanza ya mtu ambaye tunamuona amekuwa, atakuwa na upendo wa kweli. Tunaangalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Tunaposema makuzi, tabia za watu ambao wamekuwa, tabia za watu ambao wamebadilishwa, tabia za watu ambao wao wanaonekana ni watu wazima sasa, lazima wawe na upendo wa kweli. Na upendo wa kweli tutakapogundua kanisani, tutajua hakika kanisa la Sinai Christian Center wamekuwa ni watu wazima kiroho. Tutakapopita popote, tutakapoona watu wanapendana, tutaamini tukajua hakika Sinai Christian Center wamekuwa ni watu waliokuwa sasa, ni watu wanaoweza kujitegemea, ni watu wanaoweza kufanya mambo yao, wenye uwezo wa kuamua mambo yao kwa ufanisi na kwa upendo. Anaongea hivi Yohana, anasema kwenye kitabu kile cha waraka wa Yohana, anasema wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Tunapoongelea habari za kukua, tunaongelea makuzi, na makuzi tutaigundua tabia mojawapo, na tabia mojawapo tutakaigundua kwenye makuzi inaitwa upendo. Na upendo gani tunalolitafuta? Pendo lisilokuwa la kinafiki, pendo lisilokuwa na unafiki ndani yake. Unajua upendo wa kinafiki maana yake ni nini? Unachokiongea huku ni tofauti na kile unachokielewa. Unamwambia mtu nakupenda, lakini ndani ya moyo wako hakuna upendo. Unamhug mtu, lakini kumbe ndani yake ni sumu kubwa iliyoko ndani yako. Hicho ndicho tunachokiongelea, kwamba tunapoongelea kwa habari za upendo wa kweli, tutatambua ya kwamba mtu huyu amekuwa, viwango vyake vya kumuelewa Mungu. Hapo anasema tutakapopendana tutakuwa tunasema, mstari wa 8 anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Tutajua kwamba mtu huyu amekuwa amemjua Mungu pale pendo la kweli la mtu kwa Mungu litakapokuwa linaonekana na kwa watu wa Mungu wanaomzunguka. Kwa hiyo maandiko yanapotukumbusha maneno hapa mahali hapa, anasema mpendane kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu. Wapendwa, nikukumbushe hivi mchana wa leo, Sinai Christian Center, kama tunataka tuwe watu fulani wenye viwango fulani vya kiroho, swala linaloitwa upendo halikwepeki. La sisi kwa sisi, la sisi na wengine, na kwa jamii inayotuzunguka na makanisa la Mungu kwa ujumla. Hatukwepeki, hutalikwepa. Kwa nini?
Kwa sababu gani? Upendo asili yake ni Mungu, na wote walio wa Mungu lazima wawe na upendo, na upendo ule nimesema ule usiokuwa na unafiki ndani yake. Ukisema mtu ninampenda, huwa unampenda kutoka ndani. Mbaya sana unamwaga mtu, yaani unambusu mtu kama busu lile la Yuda. Mbaya sana. Yuda, mtu angemtazama wakati anambusu Yesu angesema anampenda, lakini kumbe ndio msaliti alikuwa anamsaliti. Usaliti ni mbaya. Sisi tunachojifunza hapa, ili tujue tumekuwa, ili tujue tumeongezeka, ili tujue tumeongezeka viwango vyetu vya kumjua Mungu, tumeongezeka viwango vyetu vya kukua kiroho, tunakuwa na upendo, pendo lile lisiokuwa na masharti, upendo usiokuwa na masharti, upendo usiokuwa na sababu. Sio kwamba unampenda kwa sababu ni rafiki yako, sio kwamba unampenda kwa sababu anakupanga kitu fulani, sio kwamba unampenda kwa sababu uwe ni upendo ule ambao hauna sababu yoyote, unampenda bure, pendo linalotoka kwa Mungu. Kwa hiyo ishara mojawapo inayoonyesha kwamba tumekuwa, au ishara itakayoonyesha kwamba mtu huyu makuzi yake yanaenda vizuri, anakuwa na upendo ule wa kimungu. Upendo huu ni upendo ambao unazaliwa kutokana na Roho Mtakatifu mwenyewe, upendo ambao sio wa maneno, upendo usio kwa maneno tu, najua mimi nakupenda. Ule ni upendo unayemaanisha kutoka ndani. Unajua uko upendo wa maneno mdomoni, nakupenda dada, lakini vitendo unavyovifanya tofauti. Nakupenda kaka, tofauti. Mchungaji, na hakuna mtu unayempenda kama mchungaji wangu, kumbe ni unafiki. Pendo lisilokuwa na unafiki. Ukisema nampenda mchungaji wangu, mpende mchungaji wako kikweli. Sio nampenda, mpende kikweli. Kama jirani yako kushoto na kulia unampenda, mpende kikweli, kwamba upendo usiokuwa na unafiki, sio upendo wa maneno, lakini matendo hayapo. Uwe ni upendo ambao wenye tija. Unaona Yesu wakati alionyesha upendo wake wa kweli, ukiangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 34, Marko 6:34, Yesu alionyesha upendo wake wa kweli wakati alipoona watu wao wamekosa chakula, alipowahurumia alifanya kitu. Tunaposema upendo, kitu fulani kifanyike kwa ajili ya huyo unayempenda. Fanya kitu fulani kwa ajili ya mtu yule unayempenda. Sisi ni vitu virahisi sana. Kwa yule unayempenda kanisani ni vitu virahisi sana, wala havina hata gharama. Kikubwa tunachokitamani kukiona kwamba kweli unanipenda, utaniombea, utanitia moyo, utanitembelea, utaniinua kwenye shida yangu, utaniinua kwenye magumu yangu. Ndicho ndio upendo tunaosema, wala hauna gharama yoyote. Kumwombea kuna gharama mtu? Kwani unaongea maneno mangapi kwa siku? Si unaongea maneno mengi tu. Kwani leo nikiongea maneno kadhaa au maneno 20 kwa ajili ya ndugu yangu huyu, si itakuwa ya maana? Ukapunguza yale uliyokuwa unaongea yale mengine, ukaongea yale kwa ajili ya ndugu yako, si utakuwa umefanya jambo la maana? Muombee ndugu yako. Tutatambua upendo kwamba wewe unampenda mtu yule ni pale utakapokuwa umefanya kumsaidia katika mahitaji yake, kumbeba kwa maombi, kumsaidia katika mahitaji yake. Huo ni upendo, na upendo ule utaonekana tu ni pale tutakapoona kwamba hapa hakuna longolongo ndani yake, na tusifanye upendo usiokuwa na unafiki. Kwa hiyo tutatambua kwamba huyu amekuwa, huyu ameongezeka pale tutakapokuwa na upendo wa kweli usiokuwa na unafiki ndani yake. Cha pili, tutajuaje kwamba huyu mtu amekuwa? Tunaongelea kwa habari ya makuzi, na nimeongea makuzi maana yake ni nini? Nimeongea makuzi maana yake ni kumfahamu Yesu na kukaa na Yesu na kufahamu njia za Yesu hadi kufikia utimilifu wake. Ninapoongea habari za makuzi ni kuwa na ufahamu, ni kuwa na uelewa, ni kuwa na kukaa kwa kina na Mungu. Yaani Mungu awe Mungu wako, sio Mungu wa kusukumwa, sio Mungu wa kulazimishiwa, sio Mungu wa kutumwa na mtu. Awe ni wako, uwe nyumbani wa kwako, uwe kazini wa kwako, uwe safarini wa kwako, uwe kwenye shida wa kwako, uwe kwenye furaha, awe ni Mungu wako. Unajua iko shida. Unapata shida, yule aliyekuwa anaomba na anasema anampenda Yesu, unashangaa mtu yule amemwacha Yesu. Maneno anayoongea hayafanani na yule aliyokuwa anaongea jana kwamba ninampenda Yesu kuliko vitu vyote. Sasa tunatamani kwamba iwe ni kwenye shida, iwe ni kwenye raha, iwe ni kwenye furaha, iwe ni kwenye kitu chochote, Yesu bado awe tunaendelea kumpenda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunaendelea kukiongelea Habari ya makuzi. Cha pili tunachokiangalia hapa, ili tujue mtu huyu amekuwa na anafika viwango vya kimo cha Kristo, lazima kitu kinachoitwa unyenyekevu kiwepo. Unyenyekevu ni lazima. Kunyenyekea ni lazima. Unyenyekevu ni nini kwani? Unyenyekevu ni kujiona mdogo mbele za Mungu na wengine bila kujidharau wewe mwenyewe. Ni wewe kujiona mdogo mbele za Mungu na kwa watu wengine, lakini bila kujidharau. Sio kwamba ninajidharau, ni bado najiona wa thamani, lakini na uthamani wangu wote, lakini ni mdogo kwa hawa, lakini ni mdogo mbele za Mungu, lakini sio kwamba nimejishusha, nimejidharau. Ni kujiona mdogo lakini hujajidharau. Huo tunaita ni unyenyekevu. Sasa tunaangalia kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Tunapoongelea kwa habari ya unyenyekevu. Kwa nini unyenyekevu? Ili tujue ya kwamba mtu huyu amekuwa, atakuwa na tabia za unyenyekevu. Ili tujue mtu huyu amekuwa, unyenyekevu utaonekana. Maanake unyenyekevu kinyume chake ni kiburi. Kiburi. Kiburi ndio kinyume chake. Na Biblia inakataa, inasema inawakataa wenye kiburi. Lakini mchana wa leo tunapoongelea kwa habari ya makuzi, tutakuona kwa unyenyekevu. Na unyenyekevu tutakuonea wapi? Tuangalie kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na 4, nayo inasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Unyenyekevu. Tukitaka kukuona umekuwa, tutakuona una uwezo wa kuangalia mambo ya watu wengine. Tukitaka kujua umekuwa, tutakuona kwamba wewe unaposimama mahali fulani huna mashindano yasiyokuwa na sababu. Unajua kuna mashindano. Siongei ninaposema mashindano kwamba kila kitu tuseme ndio Bwana. Mashindano yasiyokuwa na sababu, ubishi usiokuwa na hoja, usiokuwa na tija, hicho ndio ninachokikataa. Lakini kama na hoja, jenga hoja. Na ukijenga hoja, hata yule unaoongea naye atakuelewa. Asipotaka kukuelewa, achana naye, lakini atakuelewa. Kwa nini? Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Je, hivi unatambua yule wa kushoto kwako na kulia kwako ni bora kuliko wewe? Hebu muangalie. Si yule wa kushoto kwako na kulia kwako si bora kuliko wewe? Ukimwona kwamba ni bora kuliko wewe, nataka nikwambie utamheshimu, utampenda, utamjali, utamwangalia mambo yake na utamsaidia kwa lolote, kwa sababu ni bora kuliko wewe. Na kwa nini? Kitu chochote ambacho ni bora tunakiweka mahali pazuri zaidi. Kitu chochote ambacho ni cha thamani zaidi tunakihifadhi mahali sahihi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni cha maana zaidi. Kwa hiyo unapomwona huyu ni wa maana, maana yake utamuombea, maana yake utamtakia baraka, maana yake utamtakia mema, hutaongea mabaya juu yake. Shida iko. Tumeokoka, ndio. Kusema nimeokoka ni rahisi, lakini niliongea nikasema hivi, kusema nimeokoka ni rahisi, lakini kutembea na wokovu ni hatua nyingine. Kusema nimeokoka ni rahisi, lakini kukaa na wokovu ni kitu kingine ambacho watu wengi tumeshindwa. Na ndio maana watu wakasema kwamba uwezekano ukasema nimeokoka, lakini mbinguni siwe nyumbani kwenu. Kwa nini? Mchakato wa katikati umefanya nini? Unafanyaje hapa katikati? Unajua shida hata sio kuokoka. Shida ni katikati hapo unafanyaje? Hapa katikati mimi ninafanyaje? Unajua ninaweza nikaokoka kama hivi na ni mchungaji kabisa. Katikati hapa nimemwacha Mungu. Watu wale walitoa ushuhuda mmoja ambao wanasema ni fact, yani ni halisi. Wakasema hivi. Anasema yuko mtu mmoja alikufa. Alikuwa mtu mashuhuri sana, anafanya huduma nzuri. Nzuri kabisa, anafanya huduma. Akiamini kwenye huduma hiyo anafanya kwamba Mungu anamjua. Sasa mtu huyo amekufa, anafika kule anamuona Yesu. Alipomwona Yesu akidhani kwamba Yesu anaenda kumwambia wow mwanangu, akaona Yesu hana ushirika na yeye.
Anajiuliza kwani ni nini? Kaambia mimi sijawahi kukujua wewe eti. Kaambia mimi sijawahi kukujua. Hujawahi kunijua? Mbona mimi nilikuwa nahubiri, nilikuwa nafanya mikutano, na alikuwa ni mtu mashuhuri. Akaanza kuwataja watu mmoja mmoja. Je, mimi okay unijui. Na fulani wametajwa wahubiri wakubwa wa kitaifa. Na fulani akasema sijawahi hata kumsikia. Na miujiza anayofanya anasema miujiza kufanya sio hoja. Ndio maana nataka nikutazamishe. Muujiza ni kitu kingine na kukaa na Mungu vizuri ni kitu kingine. Muujiza unaweza kawepo hata mashetani anafanya miujiza. Hata mapepo yanafanya miujiza. Mashetani yanafanya miujiza. Tena mikubwa saa nyingine kuliko hata hii tunaifanya hapa. Kwa nini? Kwani wapunga pepo wakikuangalia tu na maana kwamba wewe ni fulani, umetoka mahali fulani, umezaliwa wanane kwenu, wanne walishaka kufa, umebakia wa sita, na katika sita mliobaki wanne wa kike, wawili sio nini, mmoja anafanya kazi Dar es Salaam. Wanajua. Kwa nini? Ni roho ya utambuzi. Lakini sisi tunachokiangalia sio hicho. Tunachokiangalia ni kwamba sisi tukikaa na Mungu sawa sawa, majina yetu yakaandikwa mbinguni, na majina yetu yatakapoandikwa mbinguni ndipo tuna usalama wa maisha yetu na tuna faida na hiki tunachokifanya leo. Watu wale waliposema, wakaongea akasema, mtu huyo alipoulizwa, akaulizwa watu wengi mashuhuri, wakasema watu hao hala hatuja. Yesu anasema hata sijawahi kuwaona, lakini alikuwa na neema ya pekee. Wale watu wakasema mtu yule aliweza kurudi, akafufuka, akarudi, analia machozi. Kumbe mimi nilikuwa nafanya kazi yangu, sikuwa nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunapoongea habari hapa, msitende neno lolote kwa mashindano wala kwa majivuno, bali unyenyekevu, na kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Tunatamani kwamba tuinuane sisi kwa sisi, tuwasaidiane sisi kwa sisi, tuinuane sisi kwa sisi, na kuwasaidia wale watu ambao hawajamjua Yesu Kristo wamjue Yesu na wamrudie Mungu wetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji ulimwengu wote uokolewe uende kwake. Shetani pia anataka watu waende kwake, lakini sisi tunatamani watu waende kwa Mungu. Kwa hiyo mtu asiyekuwa, kama ukitaka kujua mtu hajakuwa kiroho, utakuta yeye anajisifu. Ukijaa majisifu, ukijaa yani vitu vya kwako kwamba mimi. Huduma tunaifanya kwa sababu Mungu anatuwezesha. Haya yanayofanyika hapa ni kwa sababu Mungu yuko katikati yetu, ndiye anayefanya, lakini bila Mungu si chochote. Maana yake ni nini? Mfano mwepesi. Maana yake ni nini? Mamlaka tulionayo ni ya Mungu mwenyewe. Lakini Mungu huyo akitoka ndani yetu, sisi ni watu wa kawaida. Wewe ni mtu wa kawaida, huna chochote cha ziada. Kama yule roho hayupo, huna chochote na huwezi kufanya chochote. Kwa nini? Mwenye mamlaka kama ataondoka. Lakini mwenye mamlaka kama atakuwepo, tunafanya mambo makubwa kwa sababu mwenye mamlaka anakuwepo. Kwani tunapomuona mtu jenerali, tunapomuona mtu ana nyota kadhaa, zikinyofolewa tu zile nyota zikatolewa hivi, si anakuwa raia tu? Ujenerali wake wote umeisha. Anajua hajui, hamna kitu. Kwa hiyo sisi na sisi tumevishwa zile nyota na Mungu wetu ni kwa sababu ya kufanya kazi yake na kulitumikia shauri lake. Kwa hiyo tunapotumika tunafanya kazi kama watu tusiokuwa na faida kwa ajili ya Bwana. Fanya kazi kama mtu wasiye na faida kwa ajili ya Bwana. Nyenyekea. Mpendwa, nyenyekea. Jeuri haikusaidii. Kiburi hakikusaidii. Maanake maandiko yanasema kiburi kinawatangulia watu kwenye maangamizi. Kiburi kinakutangulia kwenye maangamizi. Tutajuaje kama tumekuwa? Ni pale tutakapouona unyenyekevu. Unyenyekevu ukionekana, tunajua mtu huyu amekuwa mtu mzima kiroho. Na tunapoangalia kitu cha tatu, kujua kwamba mtu huyu kiroho chake kimepanda, amekuwa mtu mwingine, ni mtu yule anayenyenyekea kwenye neno la Mungu. Ananyenyekea kwenye neno. Yaani akiambiwa neno likisema analiishi, neno likisema analifuata. Sio watu. Neno linasema nini? Neno linasemaje? Kwa hiyo tutajuaje kwamba tumekuwa? Uwe na uwezo wa kulinyenyekea neno na kuliishi neno. Neno ndiyo liwe kiongozi, Ndiyo liwe msuluhishi, liwe muamuzi wa maisha yetu. Maisha yetu yakiamuliwa na neno, maisha yetu yakitanguliwa na neno, maisha yetu yakikaa ndani ya neno, semi zetu, kazi zetu, mienendo yetu ikikaa kwenye neno, tunakuwa watu salama sana. Zaburi ya 119 na mstari wa 105, maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu. Maana yake neno lake ndio linatuongoza, linatutangulia, linatuelekeza, linatuonya, linatukemea, linatuonya. Onyeka kupitia neno. Kama tukikubali kuonywa na neno, Na Timotheo aliongea, karipia, onya, kemea. Kwa nini? Kwamba watu hawa yawezekana asijue, ili kujua neno lio linalotuongoza kutukemea. Neno linapokuambia badilika, badilika. Linapokuambia tengeneza, tengeneza. Kaa hivi, kaa hivyo. Kwa nini? Lazima tuwe wanyenyekevu katika neno la Mungu. Na neno la Mungu linatusaidia sisi kuwa salama. Biblia ikaongea hivi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21. Ikaongea hivi: jaribuni mambo yote, jaribuni mambo yote, lakini lishikeni lililo jema. Tunapoongea haya simaanishi kwamba hutasikia vitu, utasikia vingi. Niliongea wiki ya jana ile, utasikia vingi na utakwenda mahali mbalimbali na hivyo utasikia vingi, lakini lililo jema ni lipi la kutembea nalo? Lililo la muhimu la kwako la kutembea nalo ni lipi? Tunapojaribu hivi vitu tunavishona na tunavijaribu, lakini lililo jema ndilo la kutembea nalo. Kwa hiyo tunapokumbushwa hapa kwamba lazima tutembee, tuangalie vitu vya kunyenyekea, neno la Mungu ndilo la kunyenyekea. Angalia maandiko yanasema nini. Tukikaa katika maneno hayo utakuta maisha yetu yanabadilika, yanamlingana Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anahitaji watu ambao wanaishi katika neno lake, watu ambao wanaishi kwa kulifuata neno lake, watu ambao ni wanyenyekevu katika neno lake. Anasema kusoma kwenye kitabu cha Isaya, Isaya sura 60, anasema Mungu anaangalia watu wanaotetemeka, wanaotetemeka wanapolisikia neno la Mungu. Ndio Biblia inasema kitabu cha Isaya, wanaotetemeka, kwamba ukisikia neno la Mungu unatetemeka. Sio sijaona jipya mimi hapa, sioni lolote jipya, sioni wa kunifundisha, sioni wa kuniambia kitu. Nataka nikwambie rafiki, kwa mfumo ule hauwezi kutoboa. Kwa nini huwezi kutoboa? Maana maandiko yanakiri ya kwamba yawezekana hata kwenye vinywa vya watoto wachanga Mungu anaweza akanyanyua mtu na akasema kitu, na ndani ya kitu hicho kikawa ni faida kwa ajili ya watu wakubwa. Mungu aliinua vitu vinyonge ili kuviaibisha vyenye akili, vyenye thamani. Kwa hiyo hata sisi kwenye maisha haya, neno tukikubali kuongozwa na neno, tunatokea mahali fulani. Lakini unapokataa kusema, mimi bwana nimeshasikia sana, mimi ninaelewa sana, lakini nataka nikwambie hayuko aliyewahi kuelewa. Biblia hii imefundishwa sasa ni mwaka wa 2000, leo tunalipo hapa mwaka wa 2020 inafundishwa na watu bado hawajajua Biblia, na bado tunaendelea kujifunza. Je, tutatoboa kweli kwa mfumo ule? Lazima tukae na neno, tudumu kwa unyenyekevu neno la Bwana linapotuelekeza. Cha nne, tutajuaje kwamba mtu amekuwa? Unajua ninachoongelea haya? Kumbuka, ninaongea tunajuaje kwamba mtu huyu amekuwa? Viwango vyake vya kiroho vimepanda, maisha yake ya kiroho yameongezeka. Tutamtambuaje? Tutajuaje mtu huyu ameongezeka? Nimeongea nikasema lazima huyo mtu atakuwa na upendo. Mtu huyu atapenda watu bila sababu, atawajali watu wengine bila sababu, atawaheshimu watu wengine bila sababu, atakuwa ni mtu mwenye nidhamu. Tunajua mtu huyu kiroho chake kimepanda. Tukasema lazima mtu huyo maisha yake tukitaka kujua amekuwa, tutaona ni mnyenyekevu, atawatanguliza wengine na yeye mambo yake atafuata baadaye. Kwa nini? Ukomavu wake wa maisha yake ya rohoni unamfanya mtu huyo aonekane mkomavu. Cha nne tunaweza kiangalia hapa ili tujue mtu huyo amekuwa, tujue mtu huyu maisha yake sasa hivi ya kiroho yameenda. Lazima mtu huyo ataishi maisha ya maombi, maombi yale ya kudumu. Atakuwa na maisha ya maombi yale ya kudumu. Lazima uwe ni mtu wa maombi. Unajua tunapoongea habari za maombi, hatuongei tu ile kitu cha kawaida kawaida. Yaani maisha yangu, maisha yako unayatengeneza yawe ni maisha ya maombi.
Ndio maana Biblia ikatuambia hapa kwenye kitabu cha Thesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 17 ukisoma mpaka mstari wa 18, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa nini anatuambia tuombe bila kukoma? Anajua iko siri kwenye maombi. Kuna siri kwenye maombi. Waombaji wanajua. Wale waombaji wanajua kwamba iko siri kwenye maombi. Wapendwa, bila maombi hatutoboi. Bila maombi hatutoboi. Mambo mengine hayawezekani kwa maneno, hayawezekani kwa kujifunza, lakini inachotakiwa ni magoti. Magoti yako unayaweka kwa kiwango gani? Ndio maana tunapotangaza maombi kama haya kanisani, tunapokuwa kwenye ibada za maombi kama hizi, fika kwenye maombi, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumtaka Mungu, ili Mungu aingilie kati mambo yako. Mtu aliyekuwa kiroho lazima maombi yake yatakuwa na nguvu, atakuwa na maombi. Sio maombi tu yale ya kusema kwamba unajua kuna yale maombi ya dharura kwamba nina mgonjwa nyumbani kwangu naomba mniombee. Sio hayo. Hatuongelei kwamba jamani sasa hivi nina shida ya mtihani, watoto wangu wanaenda kwenye mtihani, njoo niombe. Hatuongelei hayo. Jamani sasa hivi sijui kuna nani alikuwa na shida sio hayo, sio maombi ya dharura. Yaani ninaongelea maombi ya maisha, kwamba maisha yangu yanatanguliwa na maombi, kwamba ninajua kwamba tunamaliza ibada hii, tunaombea ibada ya kesho. Tunatamani tuwe na watu waombaji, watu wenye uwezo kuombea ibada zetu, watu wenye uwezo kusogeza waimbaji mikononi mwa Mungu, watu wanaweza kusogeza vyombo vyetu mikononi mwa Mungu, wenye uwezo kusogeza kanisa la Bwana mikononi mwa Mungu. Sio maombi ya dharura kwamba sasa leo tunataka sio hayo. Tunatamani maombi ya kudumu, maombi yasiyoshinda, yasiyokoma, maombi endelevu. Mwenzetu tunamuona mtu mmoja hapa kwenye Biblia anaitwa Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Danieli, maandiko anasema Danieli aliposikia tangazo limetangazwa, aliposikia tangazo limetangazwa, kama ilivyokuwa desturi yake, Danieli akaenda mahali pake alipokuwa anaombea, akafungua madirisha yake kuelekea Yerusalemu, akaingia mara tatu, akamwambia Bwana, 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 watazame watu wako. Bwana, Bwana, watazame watu wako. Mimi na wewe tuna sababu ya kumwambia Bwana, Bwana, asubuhi naombea Bwana, itazame familia yangu. Bwana, itazame kanisa lako. Bwana, watazame washirika wenzangu. Bwana, watazame washirika wenzangu. Bwana, watazame washirika wenzangu. Unajua ukisema hata washirika wenzangu, hata usipotaja kwa majina ukashindwa, bado Mungu anajua. Unamaanisha Sinai Christian Center. Unamaanisha kanisa la Sinai, kanisa la Kititimo, bado unamaanisha kanisa la Singida Kati, bado unamaanisha kanisa la nchi. Unaposema tu washirika wenzangu, tayari Mungu anajua ya kwamba huyu anapoomba haya anatamani Sinai Christian Center, watu wale wakutane na mimi, watu wale wabarikiwe na mimi, watu wale wainuliwe na mimi. Wataje watu wa Mungu. Unajua kuna watu waombi kabisa eti. Yaani hawaombi, yaani anasubiri hapa aje kukutana na ibada hapa. Ibada haiwezi kukuinua, haiwezi kukubariki, haiwezi kukubadilisha. Anza ibada yako nyumbani. Ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu cha Mithali ile 16 ikasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Tengeneza maombi yasiyokoma, maombi ya shukurani, maombezi. Fanya hivyo vitu vitakusaidia. Kuna maombi ya shukurani, kumshukuru Mungu. Kuna maombezi, unaamua tu unasema leo nataka nimwombee mtu fulani. Unakaa nyumbani kwako usiku wa manane, unamwambia Mungu mtazame baba fulani, Mungu mtazame mama fulani, Mungu mtazame kijana fulani, Mungu naomba mtokee, Mungu naomba muonekanie. Unashangaa wewe umelala nyumbani, lakini mambo ukiamka asubuhi unashangaa watu wanakutafuta. Unadhani kwamba una bahati sana, kumbe kuna watu walikesha kwa ajili yako. Tukeshe kwa ajili ya watu wengine. Tukeshe kwa ajili ya kanisa la Bwana. Tunapokesha kwa ajili ya kanisa la Bwana, nataka nikwambie kanisa litakuwa la maana na watu wa Mungu wataendelea kuinuliwa na kanisa la Bwana litainuliwa, na utaingia kwenye ibada, utaiona ibada ina maana kwako. Kwa nini? Ibada imeombewa na watu. Anza utaratibu wa kuombea ibada. Anza utaratibu wa kuliombea kanisa hili. Wewe ndio mtu huyu eti. Alafu niwaambie hivyo pendwa. Hebu acheni basi hiyo tabia ya kufurahia watu wanaopita kwenye magumu. Unasikia? Acheni kufurahia kitu sio huo, sio Ukristo eti. Wewe ni utoto wa kiroho. Wewe ni uchanga wa kiroho. Acheni kufurahia watu wanaopita kwenye magumu. Acheni hiyo kitu. Msifurahie watu wanaopita kwenye magumu. Unajua eti wapendwa, kuna watu wanapita kwenye magumu. Unajua kuna mimi mtu mmoja alikuwa anamwaza. Niliwaza mimi mpaka moyo wangu ukafika mahali Sema hii ni nini maana yake? Hii ni nini maana yake? Mungu tupe macho basi tuone. Kwa nini hii kitu inaendelea hivi? Kwa nini jana, leo na leo na leo? Kwa nini? Kwa nini eti? Hebu tufike basi mahali pa kubebeana mizigo. Unaona mwenzio amepita, mwaka jana alipita tatizo lile lile. Mwaka huu anapita tatizo lile lile. Sio kwamba ile tatizo amelitaka. Sio kwamba ile tatizo kwamba amejitengenezea. Unajua yako matatizo kujitengenezea. Mimi kujitengenezea sina shida nayo. Kwa sababu ile tutapambana, tutajua kule kutokea. Ninaongelea yale natural yanayotokea. Kuna mambo yanatokea ndani ya mtu, unamwona kabisa anapitia kwenye changamoto, hajaitaka, hajaipanga, hajafikiria, lakini iko imemshikilia. Ina mwaka, ina miaka, ina miezi, alafu wewe unasema tutamuona. Huo ni utoto, huo ni uchanga. Ndicho anachokiongelea Paulo, kwamba alipokuwa mtoto mchanga alikuwa anafikiria kama mtoto mchanga. Ukiwa na fikra za namna hiyo kwamba acha tu tutaona atatokea wapi, huwa ni uchanga. Kama kanisa la Yesu, watu tuliookoka, watu tunaokaa pamoja kama mwili mmoja katika Kristo, lazima tubebeane mizigo, na tunapobebeana mizigo tutatokea, tutakuwa na kanisa lenye furaha, tutakuwa na kanisa lenye amani, tutakuwa kanisa lenye baraka. Kwa sababu gani? Baraka za Mungu zinapatikana kwa watu wenye umoja, watu waliokaa kwa pamoja na kwa kushikamana, ndipo Bwana anaamuru baraka. Kwa peke yako sio, hakuna baraka. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 133 ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema ni furaha kama nini, ni vema kama nini, ndugu wakikaa kwa pamoja na kwa umoja, ndipo Bwana anaamuru baraka hata uzima wa milele. Kwa hiyo baraka na uzima wa milele unapatikana kwa watu waliokaa pamoja. Tuombeane. Hebu waombee, jizoeshe kuombea watu wa Mungu ndani. Jizoeshe kuombea watu wa Mungu. Usikae hivi. Usiwache watu, usiwaseme watu kanisani vibaya. Nishaongea mara nyingi, nishasemaga hivi. Mbaya sana. Jambo la kanisani hapa dogo tu. Mtaani wameshasikia kabla sisi humo ndani hatujalielewa sawa sawa. Lakini mtaani wamesikia. Yaani uko rahisi, uko radhi kubeba kulisema kwa ubaya badala ya kulisema kwa uzuri. Sisi tumeokoka, tubebeane, tusaidiane, tutiane moyo. Tutakapotiana moyo, utakuta tumefika mahali fulani ambapo tutamtukuza Mungu wetu na Mungu wetu atainuliwa. Nimalizie kwa neno hili la leo, mengine nitaendelea siku nyingine. Tutajuaje tabia gani tutaona mtu amekuwa? Udhibiti wa tabia ya maneno, yaani kuyadhibiti maneno yetu, kujua kwamba huyu mtu amekuwa, tutajua kwenye maneno yako. Tutaangalia kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 19 na 20. Kuyathibiti maneno, vinywa vyetu, kuvidhibiti. Nimalizie na pointi hii. Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 19 na 20 anasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kudhibiti maneno yetu. Tunadhibiti kwa nini? Kwa sababu maneno yakiongezeka yatatengeneza hasira, yatatengeneza faraka, yatatengeneza uzushi. Lakini katika hayo Biblia inatuambia hivi, tuwe wepesi wa kusikia, lakini sio wepesi wa kuyasema. Kwa nini? Watu wote waliokuwa, watu wote ambao wamekuwa sio wepesi wa hasira, sio watu wepesi wa kukasirika kasirika ovyo, watu wa makasiriko kutwa nzima wamejaa na makasiriko. Ukiambiwa jambo dogo umeshakasirika, jambo dogo umeshanuna. Sisi tuliokuwa hatununagi, sawa? Tuliokuwa hatununagi tunashindanaga kwa hoja, sawa pendwa? Na maneno yetu yawe ni maneno ya kujenga, sio maneno ya kubomoa. Bwana Sinai, mnanisikia? Maneno yetu yawe ya kujenga, sio ya kubomoa. Dhibiti maneno yako, sikia sana, sema kidogo. Huyu mtu ili awe na self control, ili awe na kiasi, nimpunguzie vitu vingine huku, kwa sababu huku viingie vingi, huku kitoke kimoja. Huku vinaingia vingi, lakini kutoka vinapungua. Ndio maana umeweka mdomo mmoja Ili mambo yako yawe machache, huku utayasikia mengi, lakini huku yanatoka machache. Kwa nini? Kwa sababu alijua yakiongezeka ya kutoka, utaongea na ya adui. Biblia imesema maneno yenu yawe mawili tu, ndio au hapana. Likiongezeka lingine linatoka kwa nani? Kwa adui. Maneno yenu yawe machache, ndio au hapana. Linaloongezeka linatoka kwa adui. Kwa hiyo achana na hasira zisizokuwa na sababu, acha na uchochezi, acha na magomvi. Ukiona mambo yanaendelea yako chini chini, usiwe mchochezi, usiwe kiongozi wa kuyaongezea moto. Biblia imesema kwenye kitabu cha Methali, imesema hivi, moto ukikosa mchochezi unazimika. Moto ukikosa mchochezi unafanyaje? Lakini moto yani ukipata mtu akufanya hivi, ukuongeza kuni, mpaka kesho unawaka. Unajuaga hilo? Moto ukiweka hapa, ukaweka kuni zikawaka, kama mtu wa kuchochea hayupo, huo moto utazima. Lakini kama huo moto ukiwepa pale, akawepo mtu anaongezea hivi, mpaka kesho asubuhi. Na ndio maneno haiko hivyo. Maneno kama atakosa mtu wa kuyaongezea, maneno akikosa mtu ya kuya publish, ya kuyasambaza kwa watu, yanaisha. Sasa sisi tuwe na udhibiti, tuwe na speed governor katika maneno. Na tukijuaje kama wewe umekuwa kiroho? Tutajua unasikia mengi, lakini una kifua kikubwa cha kuyameza. Una kifua kikubwa cha kubeba mahitaji ya watoto, ya watu wako, ya familia yako. Una kifua kikubwa, unaweza kuyabeba. Na tunatamani sisi kama kanisa la Sinai Christian Center tuwe na uwezo wa kubeba mahitaji ya watu wengine. Tuwe tunajua mtu mwenzangu anapita kwenye jambo fulani, wajibu wangu ni kumwombea tu, wala sio kusema. Wajibu wangu mimi ni kumsogeza mbele za Bwana na kumtia moyo. Ndio wajibu wetu kufanya. Kwa hiyo vinywa vyetu tukividhibiti, tutakuwa watu salama sana, na makuzi yetu yatakuwa na faida. Tutaonekana tumekuwa kiroho. Ili tukue, ili tuonekane tumekuwa, lazima tudhibiti vinywa vyetu. Ili tuonekane tumekuwa, lazima tuwe watu wa maombi. Ili tuonekane tumekuwa, lazima tuwe wanyenyekevu kwenye neno la Mungu. Ili tuonekane tumekuwa, lazima tuwe wanyenyekevu kwa ujumla wake. Ili tuonekane tumekuwa, lazima tuwe na ule upendo wa kweli. Upendo wa kweli ukionekana, tutaonekana kweli tumekuwa. Mchana wa leo nataka tuende kuomba mbele za Bwana. Tumwambie Bwana atusaidie tuwe na makuzi yenye afya. Tumwambie Bwana tunahitaji tuwe na makuzi yenye afya. Kwa nini tuwe na makuzi yenye afya? Tunatamani baada ya siku moja tuje tukamlaki mawinguni. Hatutaki tuhubiriane tu hivi, tuishie hivi. Tunataka tuhubiriane kwa faida.